Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Andika mafuta ya madhabahu
Amina.
au ya madhabahuni.
Amen.
Mafuta ya madhabahu au mafuta ya madhabahuni.
Amina.
Hakuna madhabahu pasipo mafuta.
Ndiyo. Amen.
Kwanza, neno upako ni mafuta.
Amen. Ndiyo. Amina.
Upako ni nini?
Ni mafuta.
Upako maana yake mpako wa mafuta.
Amina.
Unajua watu wengi hawaelewi hili neno upako.
Ndiyo.
Wangapi wanataka upako?
Ndiyo.
Wangapi wanataka kupokea upako?
Amen.
Neno upako,
Ndiyo.
Tafsiri ya upako maana yake mpako wa mafuta.
Amina.
Ndio maana ya nini?
Ya upako.
Ya upako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini unaona Yesu kabla ya kufanya jambo lolote akasema, roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana imenipaka nini?
Ndiyo. Ndiyo. Mafuta.
Mafuta.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mafuta yana uhusiano mkubwa na maisha ya kiroho.
Ndiyo. Amen.
Tatizo ni kwamba kila mtu anatumia mafuta bila utaratibu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Hapo ndo kuna tatizo.
Amina.
Lakini mafuta yanatumika.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kipindi ambacho Yesu alikuwa akifanya huduma, naye aliuliza mafuta yako wapi kunipaka hata kichwani?
Ndiyo. Amen.
Yesu aliuliza mafuta yako wapi?
Amina.
Sio ya roho, mafuta kabisa.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 46.
Luka sura 7 mstari wa 46. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu, huku nipaka kichwa changu mafuta.
Yesu huyo ni nani huyo?
Ndiyo, ni Bwana Yesu.
Anasemaje?
Huku nipaka kichwa changu mafuta.
Sema amen.
Amen.
Huduma ni mafuta.
Amina.
Nikutolee siri.
Amen.
Ndio maana kuna wakati mwingine unashangaa mtu akianza kuabudu hapa anakuwa mshirika wa hapa, sijui kwingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nasema hapa kwa sababu ndipo napochunga. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Na ndipo napoona wale naoongoza kiroho. Akiendelea kuja na kuja na kuja, unashangaa hata kama alikuwa anza kuwa mzee, anaanza kuwa na uso wa kung'aa. Sema amen. Sema amen.
Ndio maana kwenye hili kongamano Yesu ameniagiza uende kung'aa zaidi, ung'ae zaidi, ung'ae zaidi, kila eneo, kila eneo
Amen. Amen.
la maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Halo. Yesu anaulizia mafuta.
Ndio.
Tatizo ni moja. Watu wanaenda madukani, ananunua mafuta, anaweka kwenye pochi, anaweka kwenye mfuko, anaenda akiona mtu amemwangalia vibaya, anamimina kwa jina la Yesu, anapaka yeye mwenyewe. Halo, hilo ndo tatizo.
Amen.
Mafuta lazima yatoke kwenye madhabahu.
Amina.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Si swala la kwamba umejua ni mafuta ya mizeituni sasa ndo unaenda unanunua mafuta. Halo?
Amen.
Unaweka kwenye pochi, eti unaenda mwenyewe dukani unanunua mafuta yako mwenyewe, unaweka. Yaani yale nakusaidia.
Ndio.
Yale mafuta unaona hata kama yakiwa mizeituni ya dukani, bado hayatakiwi uyatumie mpaka yawekwe wakfu.
Ndio. Ndio. Amen.
Unaona hapa nilipo?
Ndio.
Hakuna mchungaji namweka wakfu.
Ndio.
Lakini na mafuta tayari ya kuwaweka wakfu wachungaji.
Amen.
Ninayo tayari.
Ndio.
Nimeyatunza.
Amen.
Yapo.
Ndio.
Hayo ni maalum kwa ajili ya kumweka mchungaji wakfu kwa ajili ya huduma, au ni nabii au ni mtume au nani.
Amen.
Yapo.
Amen.
Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea yapo, nimeyaweka. Yapo.
Amen.
Ni wakfu kwa ajili ya kumweka wakfu mtumishi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ninayo mafuta ya kuondoa vifungo vya giza katika maisha ya mtu na nira zisizoonekana katika maisha ya mtu.
Ndio. Amen.
Katika mwili wake.
Amina.
Na yenyewe yapo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini mafuta haya yanaandaliwa na kuhani.
Ndio. Amen.
Ngoja nikupe siri leo.
Amina.
Kibibilia.
Ndio.
Nazungumza kibibilia.
Amen.
Kwa mfano, Agano la Kale.
Ndio. Ndio.
Kibibilia, watu waliotumia huduma ya mafuta ni huduma mbili tu.
Ndio. Ndio. Amen.
Na hizi huduma mbili zinaendana.
Amen.
Na zilifanya kazi kwa wakati mmoja.
Amina.
Kwa hiyo kibibilia, kibibilia, watu waliotumia mafuta ni kuhani na nabii.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Ijapokuwa vinaenda
Pamoja.
pamoja.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tukiangalia Agano Jipya.
Ndio. Ndio.
Agano Jipya mafuta
Ndio.
yalitumiwa na makundi makubwa mawili.
Amen.
Kundi la kwanza,
Ndio.
wale walioitwa na Yesu kuwa mitume kwa ajili ya kuanzisha huduma.
Ndio. Ndio. Amen.
Walitumia mafuta.
Amina.
Ambao waliitwa ni wanafunzi lakini walikuwa ni mitume ambao walianzisha huduma pamoja na Yesu.
Amen.
Lakini jambo la pili, watu waliotumia mafuta waliitwa wazee wa kanisa.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Sasa neno wazee ni watu ambao moja, wamekomaa.
Ndio. Ndio. Amen.
Sio kama ni lugha nzuri kusema au nisemeje? Hivyo hivyo, wamekomaa kiimani.
Amina.
Ukisikia Biblia inasema mzee wa kanisa, sio mvi.
Ndio. Amen.
Mzee wa kanisa sio mpaka amezeeka anatembelea fimbo ndo mzee wa nini?
Ndio. Wa kanisa.
Kwamba huyu ni mzee sasa anaingia ni mzee wa nini?
Wa kanisa.
Wa kanisa. Sio hivyo. Mzee, unajua kwenye dini watu wengi wanajua mzee wa kanisa ni mzee.
Amen.
Mzee kabisa wa umri.
Ndio.
Mzee wa kanisa ni mtu ambaye anaijua imani.
Amina.
Ni mtu aliyekaa kwenye imani. Ni mtu aliyekaa kwenye fundisho.
Amen.
Ni mtu ambaye hata akiambiwa hii toa pepo hapa anaweza kutoa pepo.
Amina. Ndio.
Huyo ndio mzee wa nini?
Amen. Wa kanisa.
Wa kanisa.
Amina.
Wazee wa kanisa maana yake watumishi ambao wameishiba imani, wamekaa katika imani, wanaitumia.
Ndio. Amina. Amen.
Wale Waliruhusiwa kutumia mafuta, lakini kwa maagizo ya kuhani.
Ndiyo. Amen. Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Pasipo mafuta hakuna nini?
Madhabahu.
Madhabahu.
Amina.
Kifungo cha kiroho kinafunga mwili.
Ndiyo. Amen.
Rudia nilichosema.
Kifungo cha kiroho kinafunga mwili.
Kwa sababu mwingine anajiuliza, sasa mimi na shida ya kiroho, kwa nini nipake mafuta kwenye mwili wangu?
Ndiyo. Ndiyo.
Kifungo cha kiroho kinafunga mwili wa mtu.
Ndiyo. Amina.
Kifungo cha kiroho kinafunga au kinaleta mashambulizi kwenye moyo.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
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 Halo.
Amen.
Na mafuta, mafuta ni mkono wa kuhani.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Mafuta ni madhabahu ya Yesu.
Ndiyo. Amen.
Mafuta ni Yesu mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Pokea leo mafuta ya ushindi kwako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mafuta ya madhabahu leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haya, wasoma pale wasikie.
Kutoka sura ya 40 mstari wa 9 na wa 10. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Kisha akayatoa mafuta ya kutiwa na kuitia mafuta hiyo maskani na kila kitu kilicho ndani yake,
Ehe. Ehe. Kila kitu kikawekewa mafuta. Endelea.
na kuiweka iwe takatifu na vyombo vyake vyote, nayo itakuwa takatifu.
Ikawa takatifu. Ehe. Ehe.
Kisha utaitia mafuta madhabahu
Utaitia mafuta madhabahu.
ya kuteketeza sadaka na vyombo vyake vyote, na kuiweka takatifu madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo. Kuiweka takatifu, maanake madhabahu haiwezi kuwa takatifu bila mafuta. Endelea.
Na hiyo madhabahu itakuwa takatifu sana. Amina.
Madhabahu inakuwaje takatifu sana?
Kwa kutiwa mafuta.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Madhabahu inakuwa takatifu sana kwa sababu ya mafuta.
Ndiyo. Amina.
Mafuta.
Amen.
Biblia ingeandika prayer, maana mngesema mafuta ni maombi.
Ndiyo.
Imeandikwa mafuta.
Amen.
Maombi ingeandikwa maombi.
Ndiyo.
Sala ingeandikwa sala. Hii imeandikwa mafuta.
Amina. Amen.
Inafanya madhabahu kuwa takatifu sana.
Sana. Amina.
Maana yake ni nini?
Ndiyo.
Kama mafuta yanaweza kufanya madhabahu ikawa takatifu sana, maana yake hata wewe ukitiwa mafuta unakuwa mtakatifu sana.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Utang'aa sana, utabarikiwa sana.
Amen. Amen.
Una matatizo ya moyo, pressure, ukipaka mafuta kwenye kifua chako, mafuta yanaondoa yale maumivu au yale mateso katika moyo wako.
Ndiyo. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kanuni na protocol, lazima mafuta yawe ya kikuhani toka kwenye madhabahu.
Ndiyo. Amina. Amen.
Mfano rahisi sana.
Ndiyo.
Hivi unafahamu tukienda kitabibu, kidaktari kabisa, kimwili, hata ukisikia kichwa kinauma, hutakiwi kwenda pharmacy kununua paracetamol kanywa, ni kosa.
Ndiyo. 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 Amina.
Uongo kweli?
Ni kweli.
Kachunguze dawa yoyote.
Ndiyo.
Kachunguze dawa hata hizi dawa za maji.
yeyote, Ndiyo.
Si unampa mtoto dawa ya kikohozi, imeandikwa pale, tumia kwa maelekezo ya daktari.
Ndiyo.
Imeandikwa use through the physician.
Amen.
Tumia kwa maelekezo ya daktari.
Amina.
Yaani unajua kasa hii ni paracetamol. Huwa inatibu nini?
Ndiyo.
Maumivu ya kichwa.
Amen.
Hutakiwi kununua mpaka daktari akakuelekeze kwamba wewe sasa tumia paracetamol au tumia kitu fulani.
Ndiyo. Amen. Ndiyo. Amen.
Ndio maana unamwona nani?
Daktari.
Daktari.
Amina.
Unaye daktari kwenye maisha yako.
Amen.
Unaye daktari kwenye maisha yako.
Amen.
Unaye daktari kwenye maisha yako.
Amina.
Unaye daktari kwenye maisha yako.
Amen.
Unaye daktari kwenye maisha yako.
Amina.
Mimi ndo najua shida yako.
Ndiyo.
Mimi ndo najua tatizo.
Amen.
Naweza nikakwambia tatizo hili utatumia maji.
Ndiyo. Amen.
Tatizo hili Nenda utatumia chumvi.
Ndiyo. Amen.
Tatizo hili nenda utumie mafuta.
Ndio. Amina.
Tatizo hili yani nakuelekeza.
Ndio. Amen. Elekeza.
Mimi ndio unayejua.
Amen.
Useme hii itakuwa vita hii. Unaenda dukani unanunua chumvi, unaanza kumwaga mwaga. Unamwaga mwaga, unamwaga. Hapana, umepewa maelekezo. Mwambie mwenzako umepewa maelekezo.
Umepewa maelekezo.
Ndio maana unaweza ukamwona daktari fulani akakuandikia dawa, katumia hizi dawa.
ndio ndio
Ukaenda kwa daktari mwingine akwambia hizi dawa hazifai. Ndivyo ilivyo huduma ya kiroho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huduma ya kiroho ya mafuta imeonekana haifai kwa sababu imekosa nini?
Ndiyo.
Utaratibu, kwa maana ya kwamba kila mtu anafanya hivyo.
Ndiyo.
Ambao sio makuhani.
Amen.
Namaanisha ambao wale ambao sio nini? Makuhani.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ni bora.
Ndiyo.
Ni bora uwe wazi tu.
Ndiyo.
Kwamba baba, mimi nahitaji mafuta.
Amen.
Mimi ndo nitakwambia.
Ndiyo.
Sawa, nitakupa.
Amen.
Au subiri.
Ndiyo.
Au wewe usitumie mafuta kwanza.
Amen.
Mimi ndo nitakuelekeza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kongamano hili tunakwenda kuvunja nira zote kupitia mafuta.
Ndiyo. Amina.
Mafuta ya siku 7.
Amen.
Nira zote zitakwenda kuharibiwa.
Amina.
Nira zitakwenda kuharibiwa.
Amen.
Nira zitakwenda kuharibiwa.
Amina.
Nira za mizimu zitaharibiwa.
Amen.
Nira za wachawi zitaharibiwa.
Amina.
Sikiliza.
Ndiyo.
Yesu alisema hivi, hata mtu anapofanya maombi ya kufunga apake mafuta.
Ndiyo. Amen.
So borderline.
Hapana.
Nisomee Mathayo 6 mstari wa 17.
Ninasoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 kwa jina la Yesu Kristo. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana.
Yaani ukifunga usianze kukunja uso. Watu kwanza nini? Yaani niko maombi ya kufunga. Umenuna, haitakiwi.
Amina.
Endelea,
Maana hujiumbua nyuso zao.
Wanajionyesha nyuso zao wamenuna, kumbe wamefunga. Endelea.
Ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani,
Jipake mafuta
kichwani, unawe uso.
Unawe Ufungapo.
uso. Amen. Ndiyo.
Sasa swali, kwa nini Biblia imesema unapofunga? Kwa nini maana kama hujafunga upakake mafuta?
Unapaka.
Kwa nini Biblia iseme ufungapo paka mafuta? Maana yake sio mafuta borderline, sio baby care.
Amen.
Mafuta ya upako.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Wakati mwingine unapokuwa katika maombi ya kufunga, unanifuata kabisa, kuhani nimefunga, nahitaji mafuta.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani maana yake unawachoma kwenye ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen.
Na mwili wako unawachoma pia.
Amina.
Na mwili wako unawateketeza pia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ufungapo jipake mafuta.
Ndiyo. Amen.
Sio borderline.
Ndiyo.
Sio Vaseline.
Amen.
Ya upako.
Amina.
Yale mafuta yanawazuia watesi wako.
Amen.
Walikuwa wanashambulia tumbo lako.
Ndiyo.
Walikuwa wanashambulia kizazi.
Ndiyo.
Wakikutana na mafuta hawataweza kuvuka.
Ndiyo. Amina.
Hawataweza kugusa maisha yako. Hawataweza kugusa uchumi wako.
Amina.
Tumeelewana sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Chuma hata kikiwa na kutu, kikipakwa mafuta, kutu inaondoka.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kutu ina nini?
Inaondoka.
Nikuulize swali.
Ndiyo.
Hivi mwili wa mwanadamu unaweza kuwa na kutu?
Amen.
Nauliza swali. Mwili wa mwanadamu unaweza kuwa na kutu?
Amina.
Mwili wa mwanadamu una kutu, unahitaji nini? Mafuta. Hebu asomee Yakobo.
Waraka wa Yakobo sura ya 5.
Soma ehe. Yakobo ngapi?
Sura ya 5.
Soma.
Ninaanza kusoma mstari Wa kwanza. Anasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayoajilia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu.
Kutu inakula nini?
Inakula miili yetu.
Kutu inafanya nini?
Inakula miili yetu.
Kutu inafanya nini?
Inakula miili yetu.
Kuna kutu ya kichawi inayokula mwili.
Ndio.
Unashangaa mtu anaota mavidonda, mtu anaota marashezi, mtu anaota vitu vya ajabu ajabu. Kuna watu wanaumwa magonjwa ajabu ajabu, anajikuna kuna vitu vya ajabu ajabu.
Ndiyo.
Anasema nimetumia mafuta haya ya kupaka. Ukienda dukani wanakwambia labda badilisha mafuta, labda sasa hivi utumie tu perfume, napo haiwezekani.
Amen. Ndiyo.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Watu wameponywa. Wengine wanaona hata aibu kusimama hapa, anaogopa anasemaje.
Ndiyo.
Lakini watu wameponywa, watu wamefunguliwa kwa nguvu ya mafuta.
Amen. Amina. Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nisomee Isaya 1 mstari wa 6 tumalizie hapo. Isaya 1 mstari wa 6 nisomee pale.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 6. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tangu wayo wa mguu
Tangu wayo wa mguu mpaka kichwani
hata kichwani hamna uzima ndani yake.
Sikiliza, unajua hapa twende taratibu uelewe sawa sawa.
Ndiyo.
Ili uelewe sawa sawa.
Sawa sawa. Amina.
Biblia inasema tangu wayo.
Ndiyo. Wayo wa mguu. Ndiyo.
Unajua miguu ya mtu inawakilisha uzima wake au mauti au uharibifu.
Amen. Ndiyo.
Tangu wayo wa nini?
Wa mguu.
Anza pale, tuendelee. Yaani usiende haraka, tunaenda pamoja. Endelea.
Tangu wayo wa mguu hata kichwani.
Mpaka kichwani.
Ndiyo.
Endelea.
Hamna uzima.
Hamna
Uzima.
Kumbuka neno uzima.
Ndiyo.
Endelea.
Ndani yake.
Hamna uzima ndani yake. Hii ni madhabahu ya uzima. Nataka nikufundishe kitu. Endelea.
Bali jeraha na machubuko
Bali majeraha michubuko
na vidonda vitokavyo usaha
mavidonda vinavyotoka usaha. Kwa mfano, ngoja niwaambie, umeletewa mtu ana mavidonda ya usaha.
Ndiyo. Ndiyo.
Mavidonda na nini?
Ya usaha.
Kwa sababu mimi kuhani na upako na Yesu anatumia mkono wangu, naenda sasa nashika mausaha.
Ndiyo. Hapana.
Nafanyeje kwa niaba ya mkono wangu? Nampa mafuta. Namwambia jipake kwenye usaha yale mafuta.
Amen. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Kwa mikono yake anajipaka.
Amina.
Kinachotokea ni nini?
Ndiyo.
Anapona.
Amina.
Anapona.
Amen.
Kuna huduma huwezi kufanya bila mafuta.
Mafuta. Amen.
Au inabidi sasa we mwenyewe labda ndo uweke mkono kila mahali. Haiwezekani. Lakini huduma ya mafuta inakurahisishia wewe kumhudumia mtu. Hata akiwa mbali, akiwa karibu, hata kwenye tatizo lolote, mafuta yanamfungua mtu.
Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Amen.
Endelea pale. Sikia uzima.
Havikufungwa, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Havikufungwa, havikuzongwa zongwa, Havikulainishwa kwa mafuta.
Amina.
Chukua neno lile uzima pale mwishoni muona mafuta.
Ndiyo. Amen.
Andika uzima sawa sawa na mafuta.
Ndiyo. Amina.
Mafuta yanaleta uzima.
Ndiyo. Amen.
Tangu kwenye wayo wako mpaka kwenye kichwa chako.
Ndiyo. Amina.
Mafuta.
Ndiyo.
Lakini mafuta lazima awepo kuhani aliyeyatengeneza.
Ndiyo. Amen. Amina.
Madhabahu ina mafuta aina moja. Na mafuta haya yanatoka kwa kuhani.
Amina. Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.